Kikawaida ni kwamba kijana mwenye umri wa miaka 23 anayeingiza sio chini ya bilioni 26 kwa mwaka. Wengi wanategemea kwa utajiri huo awe ni mtu anayejitegemea na anayeishi kwenye jumba lake moja kali la maana kivyake vyake na sio kukaa nyumbani kwa wazazi. Ila kwa mchezaji wa Liverpool Trent Alexander-Arnold kwake imekuwa tofauti kabisa. Katika umri wa miaka 23, Trent ameshapata mafanikio makubwa kama vile kutwaa kombe la ligi kuu nchini Uingereza, ligi ya mabingwa, kombe la FA, UEFA Super Cup na kombe la dunia la vilabu ya FIFA. Na hata mkwanja anaolipwa hapo Liverpool sio chini ya bilioni 26 za Kitanzania kwa mwaka, lakini bado anaishi na wazazi wake nyumbani kwao na kuendelea kufanya kazi kama kawaida, kusaidia kuosha vyombo na kuishi kama mtu mwenye kipato cha kawaida sana. Siku zote nadhani wachezaji wachanga wanaharakisha mambo. Wakianza kulipwa pesa huwa wanafikiria jambo la kwanza ni kupata gari jipya au kuhama nyumbani, alafu unakwenda kukaa mazingira mapya. Lakini ukiishi nyumbani na wazazi wako ni tofauti na kuwasaidia kwa mambo mengi. Sijawahi kuwa na haraka ya kuhama nyumbani. Maneno hayo aliyasema Trent Alexander-Arnold, mchezaji wa Liverpool. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Vica TV, mnamo mwaka 2018 familia moja huko nchini Marekani iliripoti au kumshtaki kijana wao kwa kukaa nyumbani huku akiwa anategemea wazazi angali akiwa na umri wa miaka 30. Lakini pia nikukumbushe tu habari ya Jaden Smith, mtoto wa Will Smith, ambaye alipotimiza miaka 18 tu alitaka kuhama nyumbani na kwenda kujitegemea. Wewe kama kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika, embu jitazame, una umri wa miaka mingapi na umefanya nini, unakwenda wapi? Lakini pia je, sisi kama Waafrika tamaduni zetu zinasema vipi? Jitazame wewe kama kijana, hamua, toka ulipo, nenda mbali.